Kizibo kaamua kumpeleka kaka yake aende mashambani akalime mashamba. Sasa kumbuka, hadi hapo tayari ameshakwisha kufanikisha kuweza kutoa ujauzito wa huyo ambaye ni mdoli. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa hapo mambo yameharibika sana. Sasa tukiachana nao, pia tayari ameshakwisha kuhakikisha anacheza na akili za wale wawili, hasa Kisoda. Kama tulivyoona aliweza kujigeuza na kujifanya yeye ni Kimbulu, kisha mambo yakawa ni tofauti kabisa, mambo yakaenda ndivyo sivyo. Lakini kama unavyojua kwa upande mzima au wa Kisoda kwa sasa hivi anaelewa kila kitu ambacho kinachoendelea, ndio maana alikuwa anacheka kwa sababu anajua mambo yanaendelea. Lakini pia hili linawashangaza sana kwa sababu inakuwaje anawazidi nguvu. Tuachane na hayo, tuje katika pointi hii ambapo tumeweza kuona rasmi mashambulizi yanazidi kuendelea, lakini kitu ambacho ufahamu ni kwamba huyu mfanyakazi aliyekuja jinsi alivyompiga makofi mengi kwelikweli, basi huyu ndio atakuwa kiboko yake, kwa sababu huyu mfanyakazi aliyeletwa kidogo ametoka kijijini na mambo ya uchawi anayajua, kwa hivyo atamnyosha vibaya sana na atakuwa anamuogopa kinoma noma. Sasa hii ndio furaha kwa sasa hapa nyumbani, kwa sababu tayari kuna mtu ambaye anaelewa vitu hivyo na amekuja kuhakikisha anamtia adabu huyu ambaye ni Kizibo. Kazi ni nzito kinoma noma. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusii hakikisha unabonyeza neno sasa, kisha nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumza uchambuzi tu. Hii ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi. Tamthilia hii utaipata kupitia chaneli ya Baba Joani kila baada ya siku moja, halafu mapumziko yake, halafu kisha inarushwa mapema kabisa. Lakini hapa mimi kazi yangu ni kuweza kufahamisha kile kinachojiri, hasa kipi kinachojiri katika hatua inayofuata, ni kusudi kuweza kutia hamasa namna gani ambavyo mambo yanavyokuwa ni burudani. Sasa kama kawaida tuanze uchambuzi mwanzoni kabisa wa tamthilia hii kama ilivyoanza. Kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Katika hatua iliyopita nilikwambia kwamba mmoja kati ya waigizaji ambao kwa upande wangu mimi nimewakubali na nimetokea kuwapenda sana ni huyu ambaye anaitwa huyu mfanyakazi mpya. Sasa nilikuwa namaanisha hiki kilichotokea leo kwa sababu sikutaka kutaja, kwa sababu nilikuwa ninajua kwamba huyu ni mzee wa kuweza kumkomesha Kizibo. Basi ndio maana nilisema huyu kanifanyia kazi nzuri sana, kaigiza vizuri. Sasa hapo kaweza kumchapa makofi Kizibo, kweli makofi mazito kinomanoma, ama hakika hili lilikuwa ni balaa kinomanoma. Amekula makofi hayo na ukizingatia ni kwamba ni mgeni hapo, kwa hivyo hii inaashiria wazi kwamba kazi ni nzito kinomanoma, ama hakika hili ni balaa zito. Sasa aliomba msamaha, lakini wakasema hapana, umefanya vizuri sana, umeweza kutusaidia kutokana na namna ambavyo sisi tulivyokuwa tukiwa au tukiishi. Kwa hivyo umeweza kufanya vyema kabisa kwa namna jinsi ambavyo kwa upande wako binafsi umeweza kutokuwa na kutusaidia. Sasa tukiachana hao ni kwamba pia tuliweza kuona tukio lingine la ajabu kabisa ambalo kwa upande mzima wa Kizibo aliweza kuhudhuria kwenye kikao cha kina Kisoda. Kafika pale kwenye kikao cha kina Kisoda na yule mganga wameweza kufika pale, wamejadiliana pale michakato na mipango yote, kwa hivyo anajua kila kinachoendelea. Sasa hii sijui itakuwaje, hili itakuwa ni balaa nzito, kwa sababu hadi hivi sasa tayari ameshakwisha kuwazidi, yani kuna baadhi ya nguvu ambazo kwa upande mmoja au mwingine amewazidi, na kwa namna jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda, basi hili linakuwa ni balaa zito ambalo tunalokwenda kuliona. Ama hakika ukijaribu kufikiria na kuchakata namna mambo yanavyokwenda, basi hili ni balaa zito kinoma noma. Sasa mambo yanavyozidi kwenda, tunazidi kujua vitu vingi sana. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa baada ya kuwa wameweza kumaliza kikao, basi aliweza kucheka kinoma noma. Lakini pia tukaja katika scene nyingine ambayo tumeweza kufahamishwa kwamba bana yule mfanyakazi aliyekuja ana watoto wawili na ana watoto wawili, kwa hivyo ana experience na namna ambavyo mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo jinsi siku zinavyokwenda basi mambo yatakuwa mazuri. Lakini pia tumeweza kujuzana hapo kwamba Karobo tayari kapata scholarship ya kwenda kusoma huko. Kama ni miongoni mwa watu ambao unapita pita hapa, nimekuwa nikikufahamisha kwa udogo sana kwamba issue ya Karobo inakuwa ni changamoto sana kwa sasa. Karobo ni siku nyingi sana ambapo hatujapata nafasi ya kuweza kumuona. Kuna kitu ambacho sitaki kukizungumza sana, kukiexpose, kwa sababu naweza nikaa sijafuata utaratibu ambao kwa upande wa taarifa rasmi kutoka kwenye uongozi mzima. Kwa hivyo hilo tuliache, lakini moja kwa moja mambo yanavyozidi kwenda utazidi kufahamu ni kipi hasa ambacho kimemkuta huyu binti yetu ambaye ni Karobo. Sasa.
Movie inazidi kusonga mbele. Tuje mbeleni kabisa, tumeona amepewa scholarship, manake anakwenda moja kwa moja kusoma huko, manake tutamuona tena akiwa Bongo hapa, anakwenda nje ya nchi. Sasa tukiachana hao ni kwamba mambo ni mazuri kweli kweli. Sasa issue nyingine ilikuwa upande ule kwa Samira. Samira bana, kama unavyojua alikuwa amefanyiwa mpango na mchakato mzima wa kwenda pale kwa baba Kalobo. Sasa issue ilikuwa ni kwamba wakati huu ambapo kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Mdoli, wakati alipokuwa akitafuta mfanyakazi alijaribu kuulizia ulizia pia kwa upande wa Hawa. Kwa hivyo huyu akaona atafute mtu ambaye atakayemsaidia ili kusudi waweze kufanya michakato yake. Kwa hivyo amempeleka pale, mwisho wa siku mambo yamekuwa mbaya. Sasa kamleta hapa kwa huyu ambaye ni yeye, kafanya mchakato kisha kamleta hapa kwa huyu ambaye ni Sonia. Sasa issue ni kwamba amemleta kwa Sonia hapa, issue ni kwamba kamleta hapo kwa Sonia, lakini mwisho wa siku kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kuna vitu ambavyo haviko sawa, hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo mambo yanavyokwenda, ukijaribu kuzingatia na kuweza kuangalia namna ambavyo kwa upande mzima wa Sonia, Samira aliweza kumkumbuka kwamba kajua ni Sonia, lakini Samira alikuwa hajui kama hawa watu ni ndugu au wana uhusiano wa karibu. Kwa hivyo hicho kitu kilimshangaza sana na akajikuta akiduaa pale pale akishangaa sana juu ya kile ambacho amechokiona. Kwa hivyo hapo iliashiria wazi aliuzwa moja kwa moja. Sasa Sonia naye kaona huu ni mambo ya ajabu, akaona afukuze kabisa moja kwa moja. Sasa ameamua aweze kumpeleka kule. Sasa trick aliyotumia kule nyumbani kwa Mkumbi, ameamua adanganye, aseme kwamba ana ujauzito, kitu ambacho ni uongo kweli. Siku zijazo mambo yatakuwa ni nzito. Kumbuka pia Mkumbi naye pia ana hamu sana kuweza kupata mtoto. Kwa hivyo alivyodanganywa tu vile, basi naye akachanganyikiwa, akaona ni vyema akamkumbatia. Sasa tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa Jaisani ameweza kurejea nyumbani pale, japokuwa Remi naye katokea, lakini Patronizer anasema kuna siku moja atakuja ampige huyu ambaye ni Remi kwanza, kutokana kwamba mambo yanavyoenda. Sasa issue hii ni noma sana sana. Basi endelea kuenjoy kuwa na sisi na kufurahia kile kinachojiri. Lakini pia tukimalizia katika simu ya mwisho ni kwamba yote aliyoyafanya hapo bado kiboko yake ipo. Yote aliyoyafanya kwa upande mzima wa Kisoda atakuja kwenda kusaidia, lakini kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa basi kuna mwanga ambao kwa namna moja au nyingine basi wameweza kupata nafasi ya kuweza kufahamu na kuweza kujua hasa ni wapi waweze kuanzia. Kwa hivyo katika hatua zinazofuata basi tutaweza kuona namna gani ambavyo sasa rasmi vita itakapoanza kuweza kuhakikisha wanapambana kuweza kuhakikisha wanamwangamiza huyo ambaye ni Kizibo katika hiyo himaya. Basi kwa leo niseme sina ziada, huu ulikuwa ni uchambuzi. Asante kwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Kizibo amecharuka kinomanoma, yani hapo anachokitaka ni kuweza kuhakikisha anaharibu hiyo mimba ya mdoli alionayo. Sasa kitu cha kipekee ambacho hajui ni kwamba tayari siri imefahamika, maana yake tayari John kashampasha habari huyu ambaye ni Kisoda. Maana yake Kisoda tayari kashapata mwanga wa kuweza kujua ni wapi atakapoanzia, lakini Kisoda kashasema kwamba kupitia John basi atafahamu vitu vingi sana ambavyo vinavyoendelea pale. Lakini pia hii inaashiria wazi kwamba hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kizibo, maana yake siku zake kwa sasa zinakwenda kuhesabika na muda umekwenda kuisha, kitu ambacho kinaashiria wazi kwa sasa basi wameweza kumjua ni mtu gani, ana tabia gani. Maana yake tunakwenda katika upande wa mambo yanakuwa hadharani wazi wazi. Sasa mimi miongoni mwa kitu ambacho kimenifurahisha hasa ni kwa upande mzima wa mfanyakazi aliyoletwa. Aisee, mfanyakazi aliyoletwa kiukweli amechangamka kinoma noma, ni yuko vizuri kinoma noma. Binafsi kwa upande wangu mimi nimetokea kumpenda sana, yani nimetokea kumkubali. Ana mashavu na nini, yani ni mzuri, halafu pia the way ambavyo amevyoigiza kiufupi, shout out sana kwa kuwa ni kipande chake cha kwanza kabisa tangu hii tamthilia ilivyoanza, ametendea haki na amefanya vyema kabisa. Ama hakika hii nafasi inamfaa na imani tutaendelea kuenjoy na kufurahia vitu vingi sana. Binafsi nilipopata taarifa kwamba anakwenda kuigiza basi nilikuwa sijui, lakini baadaye nilivyoona location na nini basi niliweza kujua basi yuko vizuri. Sasa kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukienjoy na kufurahia, kama ni mara yako ya kwanza kutoka kufika hapa, basi hakikisha unakuwa na sisi hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi nikusii usiondoke, dondosha maoni yako hapo chini alafu kisha bonyeza neno subscribe. Basi nikualike moja kwa moja hapa tunazungumzia uchambuzi, siku zote hapa tunazungumzia uchambuzi. Sasa mwanzoni kabisa kulikuwa kuna vita nzito sana ambayo ilikuwa ni vita ya huyu ambaye ni tunaweza kuona namna gani ambavyo hasa kwa upande wa Joan alivyobadilishwa kuwa paka. Sasa kitu ambacho ulikuwa ufahamu ni kwamba katika wale waliotazama uchambuzi uliopita niliwafahamisha kwamba haiwezekani, lazima tu atamrudisha katika hali yake kwa sababu kuna muda watamtafuta. Basi hilo ndilo lililojiri na kweli ameweza kutafutwa, mwisho wa siku mambo yakawa poa kabisa. Sasa katika hatua inayofuata pia nitakujuza ni kipi hasa kinachojiri. Kikubwa tega sikio halafu kisha bonyeza neno subscribe. Sasa muda huo tayari mfanyakazi yule ambaye Samira tayari alikuwa ameshafukuzwa, lakini pia upande mzima wa Joan alikuwa anaelewa kila kitu. Kwa sasa hivi Joan anajua kila kitu, kitu cha kipekee ambacho hajui tu ni mambo ya kiuchawi. Hajui kama huyu ambaye ni Kizibo ana mambo ya kiuchawi. Sasa mambo ni mazito kweli kweli. Sasa pita nikupite, pita nipite, hapa na pale ni kwamba tayari Mkumbi kakutana na wale wanawake wawili, kawachana kiufupi na wamekuwa wapole kama pelitoni. Sasa je, najiuliza maswali kwamba kama Mkumbi akikumbuka akajua kwamba Sonia ndiye aliyewahi kumchapa viboko kipindi kile walipokuwa na Kisuzio. Kama umejiunga sasa hivi huwezi ukaelewa, ila kuna kipindi huyu Sonia pamoja na Kisuzio walimchapa sana huyu Mkumbi kwa sababu kipindi hicho alikuwa ni kipofu, kwa hivyo anaweza asikumbuke lolote. Sasa kawaambia maneno mengi sana, kawafokea, lakini mwisho wa siku kawaacha waondoke zake, lakini ujumbe umewafikia japokuwa alikuwa anacheka kinoma noma. Sasa hapa na pale ni kwamba tayari kwa upande mzima wa walimu wanataka Kizibo aweze kuondoka. Wanataka Kizibo aweze, wanataka Karobo, huyu ni Karobo. Wanataka Karobo aweze kwenda kusoma nje ya nchi. Sasa kuna kitu cha kipekee ambacho ukifahamu ni kwamba Kizibo kwa sasa hivi nazungumzia Karobo ambaye ndo anaenda nje ya nchi. Sasa Karobo kwa sasa hivi kuna issue moja ambayo ipo ni kwamba hatoigiza tena tamthilia hii. Sasa sijajua kwa upande wenu taarifa hizi mnazipokeaje, ila kiufupi ni kwamba Karobo huenda asiwepo katika tamthilia hii kutokana na mambo ambayo kidogo hayako sawa, ndio maana ni muda mrefu sana hajaonekana kupitia katika tamthilia hii. Bila shaka hata nikikuuliza kwamba mara ya mwisho kumuona basi ilikuwa ni muda mrefu sana. Basi hilo ndilo issue ambayo tunaizungumzia sasa hivi. Sasa mambo wakati yanaendelea kujiri ni kwamba endelea kuenjoy na kufurahia. Sasa hiyo ni seti ambayo imetengenezwa ili kusudi ionekane ameenda kusoma nje ya nchi, lakini kama akikaa sawa basi atakuja kurejea, lakini kwa sasa hivi mambo hayako sawa. Sasa wakati huo Fasheni alikuwa amepoa zake pale nje anaongea na Nasra, yule mtu ambaye waligongana naye pale katokea. Sasa kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa, nilikujuza kwamba huyu aliyegongana naye Atakuja kutokea tena, alafu kisha watajadiliana na kuweza kukumbushana kwamba sio mara yake ya kwanza. Sasa mistake aliyoifanya huyu mwamba ambaye ni Fasheni, kamwambia yeye hajaoa. Manake hii ikimaanisha wazi alikuwa anataka aweze kutupia voko mistari au anatengeneza mazingira kwamba huyo msichana basi iwe rahisi kuweza kumpata, kitu ambacho kiufupi hata yeye mwenyewe pia anataka wanaume, ni mtu wa kazi, kwa hivyo anataka wanaume, ndio maana namba akachukua, halafu kisha kampiga kiss. Imagine msichana ndiye anayekuomba namba hizo, bahati ni bahati kubwa sana. Mimi sijawahi kukutana nazo. Je, wewe umewahi kukutana nazo? Hapa wanaume tujibu, lakini pia mambo ni mengi kinoma noma. Kwa hiyo Fasheni kashapata watoto wawili ambao anao kwa sasa hivi ambao anawafukuzia. Kwa hivyo atakuwa busy kuchati kinoma noma, atakuwa busy kweli kweli. Mambo ni moto sana sana. Sasa kwa upande mwingine kule kwa Lemi pamoja na Kizito mambo ni mazito sana. Mzee mwenyewe yupo hoi sana. Sasa Lemi hataki kumwambia ukweli, anataka hadi afe. Inaumiza sana. Tena anampa dawa tatu ndizo anazompa, badala amwambie kwamba akameze vidonge vya ARV kusudi hali yake iweze kukaa sawa. Kitu ambacho anakosea ni kumpa vidonge za dawa tatu tu, kumbe jamaa hali yake ni mbaya sana, anaumwa ukimwi. Kwa hivyo inabidi aende hospitali akapime. Bahati nzuri akipima atafahamu ukweli na ataweza kujua kile kinachoendelea na kufahamu. Sasa issue nyingine ipo kwa Juani ambaye kamwambia Kisoda yale ambayo yanaojiri. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa hasa kwa upande wa Kisoda au kashapata mwanga au kashajua wapi hasa anapokwenda kuanzia. Kwa hivyo hii inamaanisha au ina mark, tunasema kwa lugha ya Kiswahili kwamba ina mark the beginning on how or where ataanzia kusolve the problem ambayo itakuwepo. Kwa hivyo hii itakuwa ni nzuri pia, kwa sababu ukijaribu kuzingatia namna mambo yanavyokwenda basi itakuwa ni fresh kinoma noma. Basi nikusiendelea kuwa na sisi au kuwa na mimi hapa, hakikisha tunabonyeza neno subscribe alafu kisha mambo yatakuwa sawa kinoma noma. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane muda na saa mwingine. Chao. Kizibo amecharuka kinoma noma, yani hapo anachokitaka ni kuweza kuhakikisha anaharibu hiyo mimba ya mdoli alionayo. Sasa kitu cha kipekee ambacho hajui ni kwamba tayari siri imefahamika, maana yake tayari John kashampasha habari huyu ambaye ni Kisoda. Maana yake Kisoda tayari kashapata mwanga wa kuweza kujua ni wapi atakapoanzia, lakini Kisoda kashasema kwamba kupitia John basi atafahamu vitu vingi sana ambavyo vinavyoendelea pale. Lakini pia hii inaashiria wazi kwamba hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kizibo, maana yake siku zake kwa sasa zinakwenda kuhesabika na muda umekwenda kuisha, kitu ambacho kinaashiria wazi kwa sasa basi wameweza kumjua ni mtu gani, ana tabia gani. Maana yake tunakwenda katika upande wa mambo yanakuwa hadharani wazi wazi. Sasa mimi miongoni mwa kitu ambacho kimenifurahisha hasa ni kwa upande mzima wa mfanyakazi aliyoletwa. Aisee, mfanyakazi aliyoletwa kiukweli amechangamka kinoma noma, ni yuko vizuri kinoma noma. Binafsi kwa upande wangu mimi nimetokea kumpenda sana, yani nimetokea kumkubali. Ana mashavu na nini, yani ni mzuri, halafu pia the way ambavyo amevyoigiza kiufupi, shout out sana kwa kuwa ni kipande chake cha kwanza kabisa tangu hii tamthilia ilivyoanza, ametendea haki na amefanya vyema kabisa. Ama hakika hii nafasi inamfaa na imani tutaendelea kuenjoy na kufurahia vitu vingi sana. Binafsi nilivyopata taarifa kwamba anakwenda kuigiza basi nilikuwa sijui, lakini baadaye nilivyoona location na nini basi niliweza kujua basi yuko vizuri. Sasa kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukienjoy na kufurahia, kama ni mara yako ya kwanza kutoka kufika hapa, basi hakikisha unakuwa na sisi hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi nikusii usiondoke, dondosha maoni yako hapo chini alafu kisha bonyeza neno subscribe. Basi nikualike moja kwa moja hapa tunazungumzia uchambuzi siku zote, hapa tunazungumzia uchambuzi. Sasa mwanzoni kabisa kulikuwa kuna vita nzito sana ambayo ilikuwa ni vita ya huyu ambaye ni tunaweza kuona namna gani ambavyo hasa kwa upande wa Joan alivyobadilishwa kuwa paka. Sasa kitu ambacho ulikuwa ufahamu ni kwamba katika wale waliotazama uchambuzi uliopita niliwafahamisha kwamba haiwezekani, lazima tu atamrudisha katika hali yake.
Kwa sababu kuna muda watamtafuta. Basi hilo ndilo lililojiri na kweli ameweza kutafutwa, mwisho wa siku mambo yakawa poa kabisa. Sasa katika hatua inayofuata pia nitakujuza ni kipi hasa kinachojiri kikubwa, tega sikio halafu kisha bonyeza neno subscribe. Sasa muda huo tayari mfanyakazi yule ambaye Samira tayari alikuwa ameshafukuzwa, lakini pia upande mzima wa Joani alikuwa anaelewa kila kitu. Kwa sasa hivi Joani anajua kila kitu.